Akifungua mkutano wa kujadili mikakati ya urejeshaji wa mikopo kwa maafisa utumishi na wahasibu katika ukumbi wa Baraza la Mji Chake Chake, Mdhamini Mohamed amesema marejesho ya mikopo hiyo hayaridhishi.
Huku elimu ya juu tunataka wananchi waelewe huu ni mkopo. Sasa changamoto iliyopo, bado kuna watu wanalazimisha na huku pia iwe ruzuku. Bado maamuzi hayo serikalini hayajafanywa, lakini mkopo huu tunataka wananchi watuelewe, tofauti na mikopo mengine. Hii ni mikopo, na thubutu kusema ni mikopo nafuu kuliko mikataba yote ya mikopo duniani.
Kwa upande wake, mratibu wa Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu Zanzibar, ofisi ya Pemba, Ahmada Omar Juma, amesema mashirikiano yanahitajika kwa kila taasisi ili wadaiwa warejeshe fedha hizo kwa wakati.
Maana urejeshaji wa mikopo hii ni muhimu kwa maslahi ya ndugu zetu ambao wao bado hawajapata elimu za juu. Kadiri tunaporejesha mikopo hii ndipo tunapopata nguvu au ndipo serikali inapopata nguvu kurejesha mikopo hii.
Akiwasilisha mada ya marejesho ya mikopo, meneja wa mikopo Abudo Isa Khamis amesema wadaiwa 2648 wanafuatiliwa ili waanze marejesho ya mikopo yao.
Sasa kimsingi ni kwamba ukimaliza nakupa grace period ya mwaka mmoja kama ni si mwajiriwa. Mwajiriwa hana grace period. Ukimaliza tu hatutizami kwamba umesharekebishiwa mshahara au hujarekebishiwa. Sisi kwamba tumemalizana na wewe kukukopesha kwa turudishie chetu, kwa sababu tunaamini kuna source ya kurudishia wale mkopo tuliokupatia.
Nao washiriki wa mkutano huo wameshauri bodi ya mikopo kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara maofisini na wasisubiri kupelekewa taarifa ofisini kwao. Ibrahim Mohamed, ZBC.